Zangu taifa la Mungu, karibu katika neno la Mwenyezi Mungu. Na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu anapotutegemeza na kuiona siku ya leo. Na leo ni sherehe ya watakatifu wote. Sherehe hii ya watakatifu wote ni walike tusikize neno la Mwenyezi Mungu, Injili kutoka katika Mwinjili Mathayo ile sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu yangu, taifa la Mungu, tunapofurahi na kushangilia kwa sababu ya watakatifu wote, ni nafasi ya pekee ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kama kanisa tunachukua nafasi ya pekee hasa siku ya leo kufurahi na kushangilia kwa ajili ya watakatifu ambao walitutangulia kwenda mbinguni kwa Baba. Walitutangulia kwenda kwa Baba, lakini kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Hawa ni watakatifu ambao kwa kweli kimsingi walikuwa binadamu kama sisi. Na kwa vile walikuwa binadamu kama sisi, walifanyaje ili kuingia katika utakatifu? Lazima tuanze kutafakari maisha yao hapa duniani. Maisha yao hapa duniani kama binadamu wa kawaida, kwa kweli walifanya kazi moja tu ya kusikiliza mapenzi ya Baba. Walisikiliza wito, walisoma Biblia wakaielewa, walisikia sauti ya Yesu wakamwelewa. Lakini pale ambapo tayari walipenda kuyatimiza mapenzi ya Baba, wakaitika na wakabadilika. Walikuwa ni wepesi wa kubadilika, walikuwa ni wepesi wa kumsikiliza Mwenyezi Mungu, na hatimaye wakaingia hali ya utukufu. Ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu mtazamaji, katika Injili ya Mathayo ambayo umesikia, umepata sasa mafundisho maridhawa, mafundisho ambayo Bwana wetu Yesu Kristu ametaja heri nane. Heri nane ni muhtasari wa maandiko matakatifu, ni muhtasari wa maisha ambayo mwanadamu anayakimbilia mara kwa mara. Ni muhtasari ambayo Bwana wetu Yesu Kristu anaonyesha njia ya kweli, njia ya utakatifu. Hivyo wewe na mimi hatuna haja kutafuta utakatifu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Hivyo hatuna budi kutambua uwepo wetu. Bwana wetu Yesu Kristu anaainisha kabisa namna ya kuifikia mbingu akisema, wanaheri wote ambao wanaisikia sauti yake. Wewe umejaliwa kuwa na masikio, umejaliwa kuwa na mdomo, umejaliwa kuwa na kila aina ya kitu, na unaposikia hayo yote unaweka rohoni mwako, unayaishi na unayatenda. Lakini bado kabisa una kila namna ya kuweza kupambana na shetani, kupambana na ibilisi, yeye ambaye kwa namna ya pekee tunaweza kusema ndiye huyo huyo aliyemshawishi Yesu tena mara tatu kwa namna fulani, lakini Yesu akamshinda. Wewe umebatizwa, wewe umeitwa kwa mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristu. Je, uko tayari kuyashinda hayo yote ili kusudi uweze kushangiliwa kama siku ya leo tunavyowashangilia watakatifu wanapofurahi mbinguni kwa Mwenyezi Mungu? Ndugu yangu, taifa la Mwenyezi Mungu, mtakatifu lazima aonyeshe sura ya Kristu. Kama mtakatifu lazima aonyeshe sura ya Kristu. Sura ya Kristu ni pale unapoyaishi maisha ya kawaida. Watakatifu waliishi maisha ya kawaida. Hivyo na sisi kama Wakristo, wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristu, tunapaswa kuishi maisha ya kawaida, maisha ya kumjua Yesu na kumtumikia na hatimaye kuendelea kumpenda ukingali hapa duniani.
Ni furaha iliyoje kwa ajili hao watakatifu tunaopongeza siku ya leo. Ni watakatifu ambao kwa namna ya pekee wewe unapojiandaa kwa mtakatifu hauna budi sasa kushika amri za Mwenyezi Mungu. Unapozishika amri za Mwenyezi Mungu sio lazima kuzitaja tu na kuziishi. Tunasali ni vema, lakini lazima kutimiza. Kutaja ni moja na kuishi ni mbili. Hivyo matendo yetu na maneno yetu ya kila siku ya aksi au yaonyeshe kweli nasi tunajiandaa kwa watakatifu kama Mungu mwenyewe alivyo mtakatifu. Sala haitoshi, sala ni kuitika, lakini sala ni kuunganika na Mwenyezi Mungu na kuitika sauti yake. Unaalikwa sasa ufungue Biblia yako, unaalikwa sasa ufungue kichuo kidogo cha sala, unaalikwa sasa ufungue hata na mtandao ambao mara nyingi unakupeleka kwa Yesu mwenyewe. Watakatifu hawa tunaowashangilia waliweza kuyaishi yote. Tufurahi na kushangilia kwa sababu wametangulia kwa Mwenyezi Mungu. Isipokuwa sasa tuwaombe, watuombe mara kwa mara, tuisikie sauti ya Mungu. Na tunapoishi sauti ya Mungu ndiyo hali halisi ya maisha ya kawaida. Tuziombee familia zetu, tuziombee taasisi zetu, tuiombee na nchi yetu ya Tanzania. Amani na umoja tunaokuwa nao, tunapata nafasi ya kumtafakari Mungu kwa maisha ya kawaida. Lakini zaidi ya yote, wewe na mimi tujiombee kwa kazi tunazozifanya. Ni kazi ambazo tunazipeleka kwa Mwenyezi Mungu, ni kazi ambazo zinakufanya wewe uweze kutafakari uwepo wako hapa duniani. Msalaba wa Kristo we ni msalaba wa kweli. Ule mti ukiuangalia, we ni mti ambao Yesu Kristo ameshatuonyesha njia. Yeye ni ukweli na uzima. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu aendelee kutuangaza. Hapa na pale tunashindwa kutimiza wajibu wetu kwa sababu ya malimwengu yametubana, lakini tumuombe Mungu Roho Mtakatifu aendelee kutuangaza, tuwe na yale maangamuzi ya kutambua tunafanya nini, kuisikia sauti ya Mungu, kuisikia sauti ya kweli hasa inayotufanya tuweze kuwa watakatifu. Mwenyezi Mungu tunakuomba uendelee kutubariki. Basi mimi ambaye nimekuletea tafakari ya siku ya leo ninaitwa Padre Sixmond Nyabenda wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Nimwombe Mwenyezi Mungu na baraka zake aweze kukujalia yote kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu akubariki na uende na amani. Asante kwa kunisikiliza.